Maana nakwambia hii ngoma sisi kama ni kuilinda tunailinda. Tunailinda tu fresh wala.
Elimu ya biashara ni muhimu kutolewa kwa wafanyabiashara kwa kuwa hupanua uelewa wa mchakato mzima wa kupangilia biashara na kuongeza uwezo wa kupata vyanzo vya mtaji. Mwezi Novemba 23 na 24 mwaka huu, mgodi wa dhahabu uliopo Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, unaomilikiwa na kampuni ya Barrick North Mara, ulitoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kibiashara wafanyabiashara wa mkoa wa Mara. Katika mafunzo hayo zikatolewa mada mbalimbali na washauri wabobezi wa masuala ya kibiashara kutoka kampuni ya Impact in Africa na wengine kutoka taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Lengo likiwa ni kuongeza ujuzi wa maarifa kwa mbinu za kibiashara na uzoefu, kuhamasisha na kuwaunga mkono katika kuyafikia malengo ya biashara zao. Mpango wa kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wa makampuni kwa ngazi zote unatajwa kuleta manufaa kwa wafanyabiashara kama anavyoeleza kaimu meneja wa mgodi wa Barrick North Mara, Hermes Christopher.
Lakini sasa hivi tunaandaa mpango mwingine wa karibu bilioni 9. Hizi zote ni fedha zinaenda kwenye jamii. Sasa na nyie pia ambao ni watoa huduma na wasambazaji wa bidhaa, muone pia kwenye CSR hapo kuna fursa. Kuna shughuli za ujenzi, kuna shughuli za usambazaji wa vifaa vya ujenzi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ndio maana nilisema pia jana kwamba tusijifunge kwa kuamini kwamba lazima uingie pale mgodini, uwe na pasi ya kuingia mgodini basi uonekane wewe unafanya biashara. Mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa dhahabu au uchimbaji wa dhahabu ni mrefu sana, na hiyo CSR niseme tu mojawapo.
Wakufunzi wakatoa mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na uandaaji wa wazo la biashara, mpango kazi wa biashara, namna ya kupangilia biashara, jinsi ya kufikia malengo ya biashara, masuala ya kifedha, mikopo na mitaji na mchakato wa kupangilia biashara. Wafanyabiashara wakajifunza namna ya kutangaza biashara zao, masoko, usajili na muundo wa taasisi za biashara, uhiari wa ulipaji kodi, masuala ya sheria zinazohusiana na namna ya uendeshaji wa taasisi za kibiashara na masuala ya kihasibu.
Haya mafunzo ni mazuri sana, yametujengea uwezo mkubwa wa uelewa wa sehemu mbalimbali, na tumeona wengine tulikuwa tunafungua kampuni hatujui maana ya kampuni, wengine hatujui vitu kama hivyo, lakini hatujui kodi. Lakini tumepata haya mafunzo, tutalipa kodi zote na za serikali, tutasaidia serikali kwa michango mbalimbali.
Imetujengea uwezo sasa wa kufanya biashara zetu kitaalamu zaidi, yakiwemo masuala ya masoko, masuala ya bei, masuala ya namna ya networking ndani ya biashara katika mkoa na katika nchi kwa ujumla. Lakini pia tumefahamu sasa maeneo mapana ya namna ambavyo biashara zetu zinaweza kukua.
Wafanyabiashara wanaushukuru mgodi wa North Mara na kampuni ya Impact kwa kuwajengea uwezo wa kukuza biashara.
Mimi kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu wametupa elimu ya kutosha, na ninaendelea kusema kwamba wasiishie hapa tu, ila waendelee kutupa elimu.
Wanatumia material nyingi sana ambazo ni za pale pale kuni, sijui vibarua.
Leo hapa tuko wachache, ila na imani tunavyozidi sisi tuliojifunza tutaenda kuwapa elimu wenzetu.
Sasa ule mtu ukimwambia kwamba hizi gharama zote naziondoa kwa sababu mimi risiti, cha msingi tunachosema ni kutunza kumbukumbu.
Kwa hiyo kupitia sisi watakuwa wengi na wengi watakaopata hii elimu. Kwa hiyo mimi nawashukuru, ila wasiendelee tu hapa, uwe ndio mwisho, waendelee kuendelea kutuelimisha, kutuelimisha.
Sasa ile kumbukumbu sio lazima iwe ya risiti. Unaweza ukawa na mtu wako mtaalamu pale anarekodi matumizi yako ya kila siku.
RC Mtanda aliyekuwa mgeni rasmi katika mafunzo hayo anawashauri wafanyabiashara kuzingatia mafunzo huku akiupongeza mgodi kwa utoaji wa mafunzo.
Wetu wa North Mara kwa kuamua kutengeneza programu hii ya kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wazawa ambao wanafanya nao biashara na wale ambao wanatamani kufanya biashara na wao, lakini pia kuijengea uwezo makampuni mbalimbali ili waweze kushiriki katika mchakato wa ukuzaji uchumi kupitia elimu hii ambayo wataipata leo hii.
Dina Maningo, Dima Online TV.